Unaitwa Saidi Ahmad Mohamed, ni mratibu ofisi ya Mufti Mkuu Pemba. Tuko katika wiki hii ya kuelekea maadhimisho ya mazazi ya kuzaliwa kwa kiongozi wa dini ya Kiislamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar upande wa Pemba kwa kushirikiana na kamati ya Maulidi wilaya ya Chake Chake, katika wiki hii imeendesha harakati nyingi mbalimbali zikiwemo makongamano ya taaluma katika maeneo mbalimbali. Na hivi ninavyozungumza, kesho tukijaliwa, ambapo itakuwa ni siku ya tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2025, sawa na mwezi 10 mfunguo 6 1447 Hijiria, tunatarajia kuwa na matembezi makubwa kabisa ambayo yatafanyika kuanzia saa 1:30 asubuhi kutoka eneo la ofisi za manispaa ya mji wa Chake Chake kuelekea katika bustani ya Mwanamashungi pale garden ya Mwanamashungi. Nishime Waislamu wote, wanawake na wanaume, kuweza kushiriki katika matembezi haya ambayo yataongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chake Chake, mama yetu Bimgeni Khatibu Yahya, na matembezi hayo yatapokelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Rashid Hadidi Rashid. Kwa hiyo Waislamu wote mnakaribishwa, na kwamba yule mnyama ambaye alimtumia mithili ya mnyama ambaye Mtume sallam alimtumia katika safari yake ya hijra kutoka Maka kwenda Madina, mnyama wa ngamia, tutakuwa naye katika matembezi hayo katika safari hiyo. Wale ambao hawajawahi kuweza kumuona live na kuweza kupata asrari za mnyama huyu, inshallah mada maalumu itatolewa katika viwanja vya Mwanamashungi pale garden. Inshallah nyote mnakaribishwa. Sambamba na hayo, tukijaliwa kesho kutwa siku ya Alhamis mwezi 11 mfunguo 6 1447 Hijiria, sawa na tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2025, muda wa saa 2:30 za usiku, tutakuwa na kilele cha maulidi ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika eneo la uwanja wa polisi pale Chake Chake Madungu. Mgeni rasmi katika maulidi hayo tunatarajia atakuwa Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Shime, kina baba, kina mama, tuweze kushirikiana katika shughuli hii ya kuweza kuhamasishana, kuweza kumsalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuweza kujikumbusha, kuweza kuishi kwa akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naomba tuungane pahala pamoja katika jambo hili muhimu, katika jambo hili tukufu. Tumefanya makongamano katika wilaya ya Chake Chake. Mwakani Mwenyezi Mungu akituwafikisha, dhamira yetu ni kuifikia Pemba yote. Waondokane na watu dhana akitajwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kuona kwamba ni mtu wa kawaida tu. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Kwenye makongamano yetu waliopata kuhudhuria hizo mada kama mara mbili mara tatu ziliweza kuhudhurishwa, kwa hiyo wamepata, lakini tunataka kila mtu afikiwe. Ni nani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tukimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani, ndoa zetu zitakuwa na utulivu, familia kati ya mzazi na mtoto kutakuwa na heshima, kati ya mwanafunzi na mwalimu wake kutakuwa na heshima, kati ya raia na kiongozi wake kutakuwa na heshima. Taifa letu litakuendelea kuwa taifa zuri kabisa ambalo kwamba lenye utulivu na kimbilio la kila watu ambao kwamba wanapenda amani. Kuona kwamba tulikuwa tunasoma maulidi ya Barzanji, lakini maulidi yale yanasomwa kwa lugha ya Kiarabu na watu wengi hawafahamu, lakini lengo la kuweza kutafsiri kivitendo yale yaliyoelezwa katika maulidi ndio tumeanza kuyafanya katika mara hii kwa kwenda katika makongamano mbalimbali na kuweza kutoa taaluma za mada mbalimbali mashehe ambao kwamba waliweza kuzifikisha. Kwa hiyo hii ni katika sehemu kuyatafsiri kivitendo yale maulidi ambayo kwamba yanamuelezea ni nani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wito wangu mahsusi kwa Waislamu na wananchi wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoelezwa, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam uko juu ya tabia, tabia zako ni tukufu kabisa. Kwa hiyo wakati tunaelekea Katika kuadhimisha mazazi ya kuzaliwa kwa kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni waase Waislamu na wananchi wote kwa ujumla tuziige tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuweza kujikita kuwa ni watu wa amani, ni watu wenye umoja, ni watu wenye kupendana. Tuwe na uzalendo katika nchi yetu, tuwe na uzalendo kwa watoto wetu, tuwe na uzalendo kwa jamii zetu na taifa letu kwa ujumla. Huo ndio wito wangu. Tafsiri ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaonekane athari yake kivitendo.